Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hebu toka, hebu toka.
Mzee tuagane na jamaa. Unajua nyinyi ni wazazi.
Unakuja Si uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
sasa mnatuonyesha mpango gani?
Kwa nyumba kuna kitu unachanga kwa nyumba. Hata una adabu.
Nilikuacha
Wewe ndio ulifanya ukaacha kwa nyumba.
Unaingililia nini ya tena?
Namna gani? Ati daktari ya kutibu nini?
Nakuomba daktari, nakuomba tibu mzee wangu.
Director, unaona analia.
Ulisema mimi ni daktari natoka Kenyatta. Ati mimi natibu watu Kenyatta.
Daktari, nakuomba daktari akirudisha tu mume wangu venye alivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza ulitusi daktari.
Huyo ndio mbele na nyuma.
Ulitusi daktari.
Pole, nimeomba msamaha.
Saa hii ndio unaweza sema unaomba msamaha.
Okay, nyumba mliuzwa na nani?
Nyumba uliuzwa na nani?
Mliuzwa.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, tumeweza kupata daktari, tumeweza kwenda kuchukua kwa stage, tukaweza kuja na yeye hadi hapa. So daktari, habari yako?
Nzuri sana.
So nimekueleza Mama Levyne amekuwa na mashida shida kidogo.
Ndio.
Na ule mme wake. Mme wake aliweza kuuza hii nyumba ni yake. Hii nyumba ni ya Mama Levyne, iliweza kuuzwa na mme wake. After ameiuza aliweza kutoroka. Na ajui iliuzwa aje. Juu anasema yeye aliacha kama amefunga gate, amelock gate na kifunguo, hivyo nyumba zote amefunga. So the time alirudi nyumbani kukuja hapa anapata watu ndani. Alipata mama akaweza kumfukuza. So siku ya leo nimeweza kuenda, tumeweza kwenda na mama. Kwenda kufika huko, daktari, tumefukuzwa na panga. Tumeweza kufukuzwa na panga, ndio nilikupigia ukaniambia uko kwa stage, unaweza uko nikuchukue pale kwa stage. Juu ulikuwa unatoka mbali, nikasema acha leo nikuchukue ndio uweze kutusaidia hapa. Juu tuliongea na Levyne akasema aje daktari yako kwa njia anakuja. Kama daktari yako hakuna shida iko. Unaona sasa? So ndio mimi nashangaa mbona ile nyumba ya daktari ama walimwekea madawa ama ni nini?
Hiyo aliwekewa tu madawa. Yaliwekewa madawa. Alafu hiyo iuzwe tu hivyo. Lakini bado haijauzwa. Nyumba iko tu, mwenyewe atapata.
Eh?
Mwenyewe atapata tu. Nyumba haijauzwa. Hiyo ni vitisho.
Ni vitisho?
Ni vitisho.
Ma'am.
Na ndio nauliza daktari hivi, hizo documents alizipataje?
Hizo documents zake.
Zangu. Unajua kwa anajua penye alikuwa ameniitisha nikamnyima. Sijui alizipata aje.
Hizo alifanya urogi yake. Ndio akaangalia akaangalia akaangalia. Akaona kuna mahali iko na akaenda kuchukua. Hata hizo documents akichukua bado hawezi fanya kazi. Bado hawezi fanya kazi.
Kwa hivyo
Because mimi kitu mimi nafanyaga ni maombi. Mimi nikisaomba hata hizo documents hizo haitafanya kazi na documents bado itakuwa ni zako tu.
Kwa hivyo kuna penye alienda akaambiwa mali hizo nini ziko. Hizo documents.
Akisafanya hizo vitu zake, uchawi yake pia inaonyesha, lakini maombi inaharibu kila kitu. So usiwe na wasiwasi.
Juu unaona daktari, mama amekaa 3 weeks nje, lakini sasa unaona wale watu wako na uongo. Wanatuambia tumekaa kwenye nyumba 6 months. So mimi kitu inanishtua, wanasema 6 months na mimi nimekuwa kwa nyumba ya mam. Mam, si tumekuwa hapa karibuni kabla Levyne hajapotea daktari, wakati nimekuja kuja hapa kwa mam na kakaa kidogo narudi. Unaona? So nashangaa wanasema eti nyumba eti hizo vitu ziko hapo si eti wamekaa miezi 6. Sasa unashangaa mtu anakaaje miezi 6 kwa hii nyumba aje sasa, na mimi nimetoka hapo. Na sisi tunajua tulitoka kwa hiyo nyumba. Mama hajakaa kwa hiyo nyumba. Mama umenieleza kukaa kwa nyumba 3 weeks, si ndio? Juu walimfukuza na mama kunieleza, juu alisema anaogopa kunieleza hii wakati Levyne amepotea. Juu alikuwa hakuwa anataka kunipea stress. Juu hata mimi the same thing daktari sikuelezea mama kama Levyne alipotea. Nimekuja kumuelezea wakati Levyne amepatikana na ako sawa kidogo. Ndio nikaanza kumueleza, singemuongezea stress zingine. Si ndio daktari?
Hata vile alikuwa anakujanga kwa nyumba kwa hakuniambia chochote. Mambo ya Levyne.
So daktari.
Ndio.
So kuna watu wameweza kutufukuza. Na daktari, imefika mahali nikasikia vibaya kama Wanabeba hadi panga kama mzazi, wananiambia eti mbona nakuja kuingilia mambo ya mama na baba.
Kabeba mpaka panga.
Nashangaa, sifai kusaidia mamangu.
Inastahili usaidie kabisa.
So nitakaa huko chini ahangaike aumizwe juu Huyo mbaba ni mlevi kitu ya kwanza. Si ndio mama ananuka pombe?
Ananuka pombe.
Kitu ya kwanza ingine anaongea kama mtu ajielewi. Juu vitu anasema sijui nini, tutoke hapa, tutoke hata si eti sina adabu, unaona daktari?
Hiyo nyumba si yao. Hiyo nyumba si yao.
Juu hata vitu ziko hapo, mimi nimeona vitu zote kwa hiyo nyumba ni za mama. Hakuna kitu hapo yenye nimeona kama yao. Juu mimi nikisema ukweli sijaona hata kitu. Juu mimi najua vitu zote za mama venye zinakaa.
Hiyo nyumba si yao. Hata wajakaa mwezi 6. Hiyo ni uongo.
Wanadanganya.
Wanadanganya tu, walikuwa wanataka tu wachukue hiyo nyumba.
Hata mwezi.
Ionekane nyumba hiyo ni yao.
Ni yao.
Lakini si yao.
Juu anaanza, unajua daktari anatuambia tumpeleke koti. Hivyo ndio kitu anatuambia tuende kotini.
Kotini hata wacha tu waende kotini. Hata wakienda kotini mtasinda. Mimi nitaomba tu wacha peleke nyinyi kotini.
Kotini.
Muende mtashinda. Nyumba bado ni yenu. Si yao. Hiyo wakisema ni yao walikuwa wanajaribu kujipretend tu.
Oh. Juu ukiwaona wako na ukali daktari.
Kwanza huyo mama ako na kiburi.
We, wako na viburi sana.
Lazima wakuwe na ukali ndio wazuie nyinyi msiingie haraka haraka, mupatie
Oh.
Na unajua ni kama walituona sisi ni wamama.
wachukue hiyo ni.
Mwanaume angekuwa hapa angekufanya hiyo ujinga.
Unajua ni venye walituona, wakaona mimi ni mdogo, wakaona pia mama ni mdogo pia yeye kidogo.
Hata huyo mzee alipochukua panga, yeye hata kwanza hana nguvu. Panga hiyo ndio iko na nguvu.
Nguvu.
Akiona ameshika panga ndiye anaona ako na nguvu. Asiwe nyinyi mtoroke because nyinyi mlikuwa mama bado huyu mtu mdogo, huyu mtu mdogo na hata nini huyu mama pia bado ni mdogo.
Hata tungejua
Wacha nijaribu nitoe panga.
Upanga.
Wakimbie.
Hata tungepata nini ya
Oh.
Mkimbie yani, mkimbie.
kushika ile panga ndio tungempiga nayo. Tungepata njia ya kuishika.
So hiyo hata akiwa na panga, hata muende kotini, nyumba bado itakuwa ni yenu.
Ni yetu.
Na hata mkienda kotini mtasinda nini? Mtasinda kesi.
Haya.
Kesi ai, mimi nikisema kwamba kila kitu inakuwa inaharibika. Haya.
Najua. Daktari najua. Mama unajua ni alitusaidia Levi akapatikana. Sawa mimi kazi yake najua anafanya kazi safi. So, daktari, kitu mzuri mimi naona nini wewe ndio waone hao watu wenye wametutoa nje mbio.
Ndio. Oh, hata wakitoa wewe mbio.
Acha daktari atangulie ama ni sisi tunatangulia?
Hata daktari tukiwa net, daktari tangulia.
Mimi ndio natangulia.
Mimi naogopa.
Mama usiogope, daktari akiwa.
Kwa maana mimi nikitangulia hakuna kitu. Wakiniona tu namna hii wanaanza kuogopa mapema. Hey. Mimi nilipakwa na mafuta ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo
Sipishe ingia.
tuingie tu daktari, hakuna hata haja ya kubisha.
Oh. Okay.
Haya. Ni huku.
Oh, ni huko. Okay.
Ni huku.
Karibu.
Usitoe viatu, natoa za nini?
Yaani mmerudi tena?
Mbona mnatutoa na panga?
Shida yenu ni nini kubwa?
Shida yetu ni nyumba tunataka.
Mbona unaongea pole pole? Tulikuwa unaongea.
Shida yenu ni nini? Unataka sauti?
Shida yetu ni nyumba tunataka kuingia kwa nyumba yetu.
Tunataka kwa nyumba yetu. Daktari umeona hiyo nyumba?
Si ni nyumba yenu.
Huyu ni daktari mgani kwanza? Nakuja naye.
Usijali.
Utajua ni daktari mgani.
Huyu ni daktari mgani?
Ati ni daktari mgani?
Utajua baadaye.
Eh.
Usijali.
Wewe usijali. Nyinyi ndio mnatoa watu kwa nyumba yao, alafu mnatoa panga ni nyumba yenu. Ati mmesaka hapa. Nyinyi mmekaa hapa mwezi.
Ule ni mzee yako.
Ati mwezi 6.
Sasa wewe ni daktari, umekuja kututibu ama umekuja kufanya nini? Kuchukua.
Kutibu. Kutibu.
Tunasikia unaitwa daktari.
Hata naweza tibu nyinyi because nyinyi inaonekana ni kama kichwa yenu hafanyi kazi vizuri. Mnachukua nyumba ya wenyewe alafu mnataka kutoroka.
Hata
Mnatoa panga hao watu watoroke.
nikiona wetu ni mzee mwenye heshima. Unaweza ingia ndani tuongee.
Mimi ni daktari, niongee nini?
Kama unasikia niita daktari.
Unaweza ingia ndani kidogo tuongee.
Aingie peke yake ama tuingie sisi wote?
Tunaingia sisi wote. Daktari kama tunaingia sisi wote
Kama daktari tunaingia,
Mimi
tuingie.
tunaingia sisi wote.
kama tunaingia wote.
Tunaweza ingia?
Haya, ingieni nyinyi wote.
Nyumba.
Hai.
Nyumba ya watu
Tutoe viatu
Karibuni.
mnaweza
ama tusitoe?
Viatu mpaka mtoe.
tutoe viatu. Okay. Okay.
Tutii sheria.
Karibu, kaa hapo.
Sheria.
Mami, si umeona hata zile
Nimekuambia ukae. Umeingia kuangalia ama?
Si unaona hata viatu, kila kitu.
picha za Levyne ndo zile pale.
Karibuni. Ingia daktari.
Picha za kina Levyne ndo zile huko.
Kila kitu iko pale.
Oh, ndio hiyo.
Karibu.
Yaani aliuziwa mpaka kiti.
Picha ya Levyne.
Vitu zako.
Mpaka madori.
Ndio hizo vitu zote hapo.
Mpaka madoli.
Hakuna kitu uliswati kununua.
Mpaka madoli iko mingi hapa.
Mami, sasa daktari, unaona hii nyumba?
Basi.
Zile vitu zote mtoto wangu dhali anakujanga anacheza hizi na Rei. Mami, unaona zile vitu mbili?
Unaona vile anatuangalia kutoka pale, si achukue ile panga yenye alikuwa amebeba.
Ndio.
Sasa mmekuja vita ama mmekuja kuleta daktari atutibu?
Ndio zile mam, zile picha za kina Levyne wakiwa wadogo
Kila kitu.
Mmekuja vita ama
zimewekwa pale.
Naona.
Umeona daktari zile picha?
mmeleta daktari atutibu?
Naona.
Eh. Hizo ni zake.
Hiyo ndio Levyne.
Eh.
Situulize maswali,
Picha ya Levyne imewekwa
Aya,
tutaona.
hapo.
maliza kazi yako daktari basi yenye ilikuleta. Ama ulikuja kuona mapicha?
Sikukuja kuona picha, mimi nataka nyumba wenyewe wachukue.
Enda one picha afanyie nini?
Sasa utabeba umpee ama utafanya aje?
Nibebe.
Eh.
Nibebe.
Daktari unajua,
Si ubebe umpe.
Mimi nataka
daktari unajua watu wanataka adhabu na ukipea mmoja adhabu.
Daktari ya nini? Wacheni kutustua na daktari. We ni daktari wa wapi?
We.
Sikia.
Hey.
bado hujajua.
Utajua ni daktari wa wapi.
We ni daktari wa wapi?
Utajua.
Mimi nimefanya mengi hujajua vile nimefanya mengi.
Na siufanye, siufanye. Hata sisi tunaenda kanisa, hata leo nimetoka church. Mungu wangu aliye juu mbinguni hawezi kubali ati daktari binadamu mwenye
Hakuna, hakuna.
Mama ako na kiburi.
ameumba venye aliniumba.
Hebu tulia. Eh.
Wewe na ujue, wacha nikuambie,
Mwenye ameumba venye aliniumba.
Mhm.
mtu akichukua kitu ya mtu mdomo, yani aweka mdomo kakara
Mm.
Hawa ni wale madaktari, hawa
kukuru kakara
Sasa
ni wale
kukuru kukuru kakara,
Unaona, unaona?
madaktari wanakulanga pesa alafu wanasema ati nitaweka,
ndio wapate namna
daktari wa Kenyatta ama wapi?
nitafanya. Wewe ni daktari wa
Okay.
ya
Kenyatta.
Okay,
Ni wa Kenyatta
kunyang'anya watu vitu yao.
hebu tulia. Okay, okay,
Daktari wa Pumwani.
ama hizi madaktari mwitu hizi za mtaani huku aje?
okay. Okay, hebu tulia, tulia nikuulize daktari.
Ndio.
Tulia daktari nikuulize.
Umelipwa
Okay, wewe
Daktari wa Pumwani.
pesa ngapi?
ona, unaitwa aje? Sijui jina lako lakini we
Umelipwa pesa ngapi?
Kuna pesa amelipwa.
mama tulia kidogo. Sijui nitamuita aje. Acha tu nimuite.
Mwite Mama Sheryl.
Hauna adabu juu ndio maana unaniita mama, we mama. Hivyo ndio venye mama yako alikufundisha.
Nimuite aje sasa jamani?
Sasa unamuita aje msichana? Hey.
Hivyo ndio venye mama yako aliniita. Niko na mtoto anaitwa Sheryl, niite mama
Ni mama.
Sawa, mama Sheryl, unaweza kaa chini.
Sheryl. Thank you.
Basi
Unaweza kaa chini.
Asante.
Haya, kaa chini basi.
Sikai chini.
Okay, tulia daktari.
Ndio.
Inama kaa chini basi.
Kitu niko nayo nayo moja nitaka kukwambia daktari, usijipee energy ubishane na wao, unaona? Tusibishane nao sana.
Lakini Baba Sheryl,
Alafu kitu ingine, huyu mbaba, huyu mbaba, unaona sasa venye anakaa hata hakuoni.
Baba.
Anaona watu 10 wako mbele yake.
Asa kuwa nini kipofu.
Baba Sheryl, I wish usiwahi fundisha mtoto wako akuwe kama huyu wa huyu
Na unajua
sasa hii nini?
mama.
vile amekaa kipofu hivi
Mm.
Si unaona?
ni ujuaji vile alikuwa anajua. Mimi ndio nimefanya hivyo. Nimeomba Mungu kabisa, nikaomba Mungu kabisa, nikaona mimi
Wewe umeona kama ni kipofu. Umekuja kutusi mzee wangu ama umekuja kututibu?
Hebu ona vile anaangalia, hata uoni vile anaangalia, hata aoni chini.
aoni.
Haya, wewe ni daktari,
Sasa
Ati sio
mtibu basi.
mimi nimekuja kutibu mtu.
Unaona?
Tibu, si umesema wewe ni daktari.
Unaona? Ah, tulia, tulia.
Na wewe unaona
Unaona?
Ona vile
kitu, unaona haya,
Mtibu.
anafanya mikono.
unaona haya,
Unaona?
Mtibu.
Ah, si tutulie.
haya, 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 ndio.
Unaona? Unaona?
Hata wewe uoni.
Anaona, umwangalie
Haya,
Kuna kitu amefanya.
Shida yake ni nini? Mimi sioni.
haya, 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 haya.
Shida yake mimi sioni. Shida yake ni nini?
we nini endelea hapa?
Eh?
Anaenda haya.
Okay, ona, tulia. Angalia mume wako.
We Mama Sheryl,
Haya.
Ni nini Baba Sheryl?
nini endelea?
Haya.
Ni nini?
Sioni.
Ni nini Baba Sheryl?
Sioni.
Uoni aje? Niko hapa. Hauoni nini? Hebu angalia taa ndio hii Baba Sheryl. Hauoni? Hebu niangalie.
Taa iko wapi?
Niko hapa, niangalie mimi. Ni nini? Shida ni nini Baba Sheryl? Ni nini?
Daktari
Sioni.
Ni nini Baba Sheryl?
usimuongeleshe wewe, achana na yeye.
Sioni.
Angalia taa ndio hii. Ni nini?
Ndio hiyo.
Hao ni nani umeleta hapa?
Baba Sheryl ni nini? Daktari umefanyia nini mzee wangu? Umefanyia nini mzee wangu daktari?
Ulikuwa mjuaji.
Umefanyia nini mzee wangu?
Si ulikuwa unaongea vibaya.
Alikuwa anaongea vibaya.
Daktari umefanyia nini mzee wangu?
Ongea, ongea.
Alikuwa anaongea vibaya.
Umefanyia nini mzee wangu daktari?
Ongea vile ulikuwa unaongea.
Alikuwa anaongea vibaya.
Rudisha mzee wangu venye alikuwa.
Daktari usimuongeleshe kitu.
Ah ah.
Ulikuwa unaongea vibaya.
Rudisha mzee wangu venye alikuwa.
Si ulikuwa unaongea?
Nakuomba tu daktari.
Si ulikuwa mjuaji?
Si umenitusi.
Nakuomba daktari,
Si ulikuwa
Amekubebea
nirudishie tu mzee
mjuaji?
panga.
wangu.
Si umetutusi.
Nawaomba msamaha.
Eh?
Nawaomba
Sasa mimi
Anaomba nani msamaha?
msamaha,
ningefanya nini?
Unaomba nani?
kisimunge tu na daktari arudishe mzee wangu.
Ona analia daktari.
Mbele na nyuma niko tu na huyu.
Ona analia.
Nawaomba, nawaomba mama, nakuomba.
Director.
Mimi usinishike.
Wewe ndio ulikuwa mjuaji.
Niongelesha daktari.
Jaribu kunishika.
Please, please I beg you.
Usikubali akushike.
Saa
Ona analia.
Ongelesha daktari.
hii ndio unabegi yeye na
Aki daktari, rudisha mume wangu, rudisha mume wangu.
saa hii uliniambia namna gani?
Rudisha,
Daktari
Ati daktari ya kutibu nini?
nakuomba, nakuomba, nakuomba daktari.
mimi si Mungu.
Ati wewe ni
Nakuomba tibu mzee wangu, mrudishe tu.
Director, unaona analia.
ulisema ni mimi ni daktari natoka Kenyatta.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba nakuomba daktari.
Ati mimi natibu watu Kenyatta. Hapana.
Nakuomba daktari akirudisha tu mume wangu venye alivyo.
Hii hakuna kitu kama hiyo. Hapana. Kwanza
Daktari
Venye
ulitusi daktari.
usimsamehe, usimhurumie daktari.
alikuwa, huyo ndio mbele na nyuma daktari.
Ulitusi daktari.
Pole, nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Saa hii ndio unaweza sema unaomba msamaha.
Nimeomba msamaha,
Okay, nyumba muliuziwa na nani?
Nyumba uliuzia na nani?
nimeomba msamaha.
Muliuziwa na nani nyumba?
Tuliuziwa na baba yenyu, tumeomba msamaha. Basi kama tulinunua, kama iko na issue, tumekubali kurudisha.
Mbona kutoka mwanzo huko unaongea vibaya?
Mbona ulikuwa unaongea hivyo?
Tumekubali kurudisha.
Mbona mtu kutoka mwanzo
Ona venye sasa mzee wangu wako. Aki wewe ni
Daktari
Na kwa nini?
msichana tu mdogo
usimrudishe.
Na kwa nini?
jamani. Ongelesha tu daktari.
Kwa nini mlikuwa
si
Ongelesha tu
mnafukuza
umemuuliza ni si
daktari
wenye nyumba na panga?
amesema ni daktari wa wapi?
mama. Aki ongelesha tu daktari.
Wa Kenyatta.
Uliza
Ulisikia vile alikuwa
Pole
bwana,
anauliza?
daktari, Pole, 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 pole.
Uliza bwana yako kwa nini alitoa panga kutoa nayo yenye nyumba hapa mbio.
Aki Baba Sheril, Baba Sheril, hebu niangalie. Aki daktari, daktari, aki tunakuomba.
Anatutolea panga. Hey.
Hapana.
Nakuomba tu, nakuomba kama
Si nilikwambia utatoka bila
Bado nafikiria, bado
mwanamke.
ng'ombe.
nafikiria.
Nakuomba daktari.
Acha daktari kwanza afikirie.
Ndio hiyo, wacha nifikirie.
Muongeleshe, ongelesha daktari.
Wacha nifikirie.
Aki muongeleshe.
Daktari usifikirie chochote, wachana na wao wakae hivyo.
No, wache tu akae hivyo.
Muongeleshe aki, nawaomba, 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 nawaomba daktari.
Wakae hivyo. Ndio shika adabu.
Daktari nimekuomba.
Nataka umpate funzo.
Naomba daktari, naomba, naomba,
Funzo.
Najua nilikuja mara ya kwanza akanitoa mbio.
naomba daktari.
Eh, mara ya kwanza oh, nyinyi
Nimeinua mkono. Nimeinua mkono.
Mtatoka.
Tutatoka, tutatoka, tutatoka.
mnatoa watu mbio na
Mtatoka kwa hii nyumba.
Nimekubali, nimekubali.
mnajua vizuri nyumba si yenyu.
Nimekubali daktari, tutatoka,
Yaani wameuziwa kila kitu.
Eh?
tutatoka, tutatoka.
Si mlijua vizuri kabisa nyumba si yenyu.
Tutatoka daktari.
Alafu mnatoa watu mbio.
Nimeomba msamaha.
Hata daktari.
Bwana yako anatoa panga.
Nimeomba msamaha kwa niaba yake, nimeomba msamaha kwa niaba yake daktari.
Walikuwa wanasema hawatoki. Walisema hawatoki.
Wacha mimi ni
Daktari nakuomba, daktari nakuomba.
wacha nifikirie.
Aki msichana muongeleshe,
Hata we mwenyewe ukasema ati
Si ulisema niko na tabia
muongeleshe tu.
daktari mgani?
mbaya, nimefunzwa na mama wangu vibaya.
Si ulisema?
Si mama alisema hivyo?
Muongeleshe, muongeleshe.
Ulisema
Simuongeleshe Fei.
Ndio niliongea daktari, lakini sikuongea kwa kupenda.
mimi na ukasema daktari mgani?
Ilikuwa hasira.
Ati sahii unakuja kutibu ama unakuja kufanya nini?
Ilikuwa hasira daktari. Ilikuwa hasira daktari.
Oh, wacha endelea na hasira
Daktari akirudisha tu.
Yako.
Tibu tu mzee wangu daktari,
yako.
Daktari hata funga masikio usisikie chenye anaongea.
nimekuomba. Nimekuomba, nimekuomba.
Acha nijaribu kufunga.
Nimekuomba daktari akitoa tu, toa tu.
Funga hiyo masikio usisikie chenye anaongea.
Nimekuomba daktari akitibu tu mzee wangu arudi vile alivyo, vile alikuwa.
Huyu ndiye alikuwa amebeba panga, ona vile amekaa.
Mtibu tu, mtibu tu, mtibu tu aki.
Hiyo macho yenye ulibebea panga si uchukue saa hii.
Aki tu, aki mami,
Anatafuta
Wacha nifikirie.
imagine chukulia tu ni kama baba yako.
baba
Baba yangu
Mchukulie tu ni
yangu.
akitutolea panga.
kama baba yako.
Hey.
Na
Sasa una
Aki mami, nimekuomba, nimekuomba.
angenikata na hiyo panga, na mimi nasikia umenifinya, nasikia uchungu mgongo.
Nimekuomba nisamee, nisamee tu, nisamee, nisamee.
Asikushike.
na unasika yeye tena.
Nisamee, nimekuomba.
Na unasika yeye tena.
Usikubali akushike.
Nimewacha basi daktari, nakuomba.
Hata huyu anafaa kusoka huko mbali.
Usisike mtu, usisike mtu.
Nisamee, nisamee, nisamee daktari.
Daktari.
Haitakuwa ni bure. Kama unataka msamaha, leta milioni 20.
Nisamee daktari. Nisamee daktari. Nisamee, nisamee daktari, nitakupatia.
Leta milioni 20.
Nitakupatia daktari. Nitakupatia daktari.
Leta milioni 20.
Nisamee, wacha nikuletee. Wacha nikuletee daktari.
Milioni 20.
Wacha nikuletee. Wacha nikuletee.
Kama ndogo ya hiyo hakuna.
Wacha nikuletee daktari.
Ulitusi, ulitusi, ulitusi
Wacha
Mama Sheril
kabisa. Ati daktari ya
nikuletee.
harakisha, Mama Sheril
nani?
Baba Sheril, wapi pesa?
harakisha.
Daktari, ama watoke kwa hii nyumba na wasiwahi rudi hapa tena.
Uliweka wapi? Uliweka wapi pesa?
Eh,
Sasa kitu fanyeni hivi.
Njoo, kuja. Achana na pesa kwanza.
Kuja kwanza kabla huja nini pesa.
rudisha, enda na pesa zako penye unarudisha.
Rudisha hiyo pesa.
Mama tu
Muongeleshe tu wake.
Kuja.
Ndio.
mtoke saa hii na mutoke msiwahi rudi.
Msama iko.
Tunaenda, tunaenda.
Ngoja. Msama iko
Huyu
Ndio,
ni moja.
ataonea wapi sasa akitoka?
ndio, ndio,
Tokeni kwa hii
Na macha hakuna.
Nyumba daktari
nyumba.
ndio daktari, tunaenda.
atamnini.
Tokeni kwa hii nyumba
Tunaenda daktari.
Na msirudi.
Tunaenda.
na msiwahi kurudi hapa.
Hatutarudi, hatutarudi, hautatuona hapa tena, hautatuona. Tunaenda na mzee wangu na watoto.
Mtoke kabisa.
Hamtatuona hapa tena.
Na watoto
Haya.
Daktari, nimesikia, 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 nimesikia daktari.
na varanda yenyu na kila kitu, hata panya yote iko hapa ama mende yote mubebe.
Nimesikia, nimesikia tutabeba.
Panya na mende peke yake ndio peke yao ndio muende naye.
Nimesikia, nimesikia daktari. Nimesikia daktari. Mtibu basi tutoke.
Sasa huyu ataonea wapi na
Mwamushe,
Mtibu basi
macha hana?
mwamushe.
tuone.
Uone kama utamweka kwa mgongo ubebe na leso.
Twende, aki daktari tu.
Daktari, watoke saa hii.
Mrudishe tu basi tutoke na yeye. Aki mrudishe tu
Mbona
Hakuna cha kesho.
tutoke na yeye.
watoke?
Tunatoka saa hii basi, mrudishe tu vile
Mam, watoke saa hii.
Watoke saa hii.
alivyo.
Toke.
Watoke?
Mrudishe tu venye alikuwa.
Ni sawa,
Okay.
Mrudishe tu.
ni sawa.
Nyamaza daktari ongea.
Nimrudishe tu. Ndio. Ndio daktari.
Hiyo mimi naweza omba tu nirudishe macho. Sasa rudisha macho
Ndio daktari.
Kama amekubali wacha atoke.
na muende.
Daktari.
Waende wakiendanga.
Tunaenda.
Ni sawa.
Tunaenda.
Muende kabisa.
Ni sawa.
Tunaenda hata viatu hatutachukua daktari.
Ni sawa.
Viatu mtaachia nani?
Tunaenda.
Bebeni vitu zenu.
Tutaenda.
Ni sawa.
Waende hata miguu tupu mama,
Tutaenda.
Hatubebi
tutarusha.
Ama waenda hivyo.
kitu, tunawacha hivyo hivyo.
Tutaenda, tutaenda.
Venye tuliipata.
Tutawacha hivi na tutachukua.
Wacha sasa niombe alafu aende, si ndio?
Sawa.
Daktari omba.
Wacha niombe. Mungu Baba, rudisha macho ya mtoto yako Baba.
Daktari ungemwacha akae hivyo.
Macho irudi vile ilikuwa. Baba, macho irudi vile ilikuwa, tutashukuru jina lako. Shahii wakiondoka waende kabisa. Hao walikuwa wanyang'anyi ya watu, wananyang'anya watu manyumba yao. Sasa vile walikuwa wananyang'anya nyumba yao, wasakubali kuachia wenyewe nyumba yao na waende salama salamini. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Baba Sheril, Baba Sheril, Baba Sheril.
Niko sawa, niko sawa.
Amka, amka twende, amka twende Baba Sheril. Twende, twende twende.
Kama ni hii wacha ikae.
Kai. Daktari.
Ndio.
Wameenda hata nimeshangaa wamegongesha mtu hata angeumia.
Hawajavaa hata viatu.
Hata hajavaa
Hata waja ya. Sio maombi ndio anafanya hivyo.
Siri alikuwa anasema atoki.
Maombi inakuwaga ni muhimu. Wacha nikuambie, maombi inakuwaga ni muhimu.
So, ni muhimu.
Mimi sifanyi kitu, mimi naomba tu.
Yeah.
Mimi ni
Alikuwa anasema atoki, nikamwambia utatoka.
Atoki.
Changu.
na si ametoka.
So,
Hiyo alikuwa anasema tu kabla daktari hajafika. Na daktari akisafika.
Wametutoa mbio na panga.
Haki.
Poleni, poleni.
So daktari, kitu kingine mama ulikuwa umesema unataka kumwambia tuweze kupata Baba Levyne
Ndio.
Huyo kwanza ndio nataka afanyie kitu.
na bibi yake aweze sisi tu, mama alisema ameamua anataka vitu zake, na mama ulisema kila mtu ulisema unataka vitu zako alafu kwende aje.
Vitu zangu.
Daktari, unataka murudiane ama?
Hapana, mimi sitaki kurudiana naye.
Daktari, mama si ndio daktari?
Na kuna vitu zake.
Unajua kitu ya kwanza tunafaa tupate title deed yenye aliiba.
Okay.
Yenye ilifanya akauzia hawa.
Hiyo title deed itarudi.
Alafu daktari, kitu kingine tunafaa tupate pia ni inaitwa aje sasa? Mama inaitwa aje? Tunafaa tupate hizo vitu zote na zile pesa zenye za watu wa loan. Mama alikopa.
Madeni.
Amekopa madeni.
Ulikuwa kama pesa ngapi?
Ilikuwa 3, ilikuwa 2 ama 3 hapo. 2 point something
Tulikuwa
Milioni.
Million.
nasema ana tunakopa.
Ya kwenda majuu hivyo, unajua hiyo process yote venye inakulanga pesa mingi.
Inakula. Hiyo itarudi. Hiyo itarudi. Yes.
So daktari, unaweza jua penye yako ama?
Hizo iko tu. Hata hizo pesa bado haijafanya kazi mingi. Ni pesa kidogo tu ndio umesafanya naye mambo zingine madogo dogo, madogo madogo. Pesa ziko.
Ni sawa.
Pesa ziko na mimi najua mahali imewekwa.
Okay.
Hata hiyo documents hiyo ilichukuliwa, hizo vitu iko intact. Kuna mahali wameweka.
So guys, mmeweza kuona venye daktari ameweza kusaidia mama. Mama amepata nyumba, but bado kuna kitu moja tunatafuta na hiyo tunapata. So kila kitu wekea hapo. So guys, stay tuned till the end.